Bwana Yesu asifiwe. Jana tulianza siku 31 ya maombi na mafungo, na tumeanza jana wiki ya kwanza. Tulisema ya kwamba tuko nakaribisha wale ambao ni vya mupya ama ni vigenyi kwao. Tutaombea mtoto, kisha tunafundisha, kisha tunaingia kwa meza ya Bwana, tunaenda nyumbani. Bwana Yesu asifiwe. Tunaalika Rachel Bahige na Mkulumpa Bahige wakuje hapa tuombee mtoto. Shangilia tena, shangilia tena. Jina lake Mkulumpa, jina ambao amepewa na baba yangu, inamaanisha ya kusema Mungu ndio ananipatia. Na leo nilikuwa nadhania sasa mimi nasema Mungu ndio ananipatiaka. Je pensais que j'étais égoïste, lakini namshukuru Mungu juu anaendelea kupatia wengine. Bwana Yesu asifiwe. Yeye ni mama Rachel, na mimi namshukuru Mungu kwa kuona kukua kwanza Lea kisha watafute Rachel. Alikuwa tu Rachel wakati Mkulumpa alitafuta akapata vyenye alikuwa naomba. Na Mungu awabariki. Wanasema il est nul celui qui ne fait pas mieux que son père. Na kama mnapenda mkuwe wakubwa zaidi, mujifunze kupitia wazazi, mujifunze kupitia watate. Nyinyi mmepewa neema kubwa, mmepata wazazi na watate ambao wamejikaza kumheshimu Mungu. Nyinyi tu mtatembea katika zile njia na Mungu ataendelea kuwabariki kila siku itwayo leo. Basi le monsieur, même si ananinyang'anya mwanamke, je vais prier. Baba, achilia tena siku ya leo ufanye agano mpya. Achilia tena siku ya leo ubariki tena Bwana. Baba, najua ya kwamba non seulement ulikuwa najua siku ya leo, lakini ulikuwa umeyaandika. Achilia tena Bwana, kupitia siku ya leo ufungue milango kwa kanisa hili na kwa la jamaa pia ya Mkulumpa. Achilia tena Baba, uwepo wa mtoto huu uwe mlango wa baraka kwa wengine ambao wanakuja nyuma, kwa kazi ambao wanafanya na kwa maisha ya ndoa yao. Wabariki usiku, wabariki mchana, wabariki wakienda nje na wakirudi nyumbani. Achilia tena Baba, we ambaye una utajiri, we ambaye una baraka, achilia tena ufungue milango za baraka kwa jina la Yesu tukiamini, amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Leo kama gisi nilisema hatutakuwa warefu, lakini naamini ya kwamba kwa dakika chache ambayo tutakuwa hapa, kuna mtu ambaye Mungu atazungumza. Bwana Yesu asifiwe. Asubuhi nilipoamuka nikasikia Mungu ananiambia ya kwamba nikuambie asubuhi ya leo ya kwamba usipoteze muda wako ama usirate muda wako. Bwana Yesu asifiwe. Unajua katika maisha ya mwanadamu il y a des moments où, Bwana Yesu asifiwe, Mungu anafungua mlango ili ya kwamba ile wakati unakuwa kwa ile muda uprofite na ile opportunity. Bwana Yesu asifiwe. Najua ya kwamba kuna mtu ambaye iko nasema ya kwamba niko kijana. Wenda una miaka 25, wenda una miaka 35, lakini nataka nikwambie asubuhi Mungu alikuwa ananiambia sasa bujene Unakuka tu mkanisa. Bwana Yesu asifiwe. Enda pale nje uangalie watu wa 25 magari zenye biko nazo. Bwana Yesu asifiwe.
Wenda pale nje uangalie watu wa miaka 28 manyumba biko nazo.
Bwana Yesu asifiwe. Unasikia hivi aseme hapana, mimi nikingali mloko naweza chunga hata miaka 3 juu niolewe.
Angalia miaka yako, na ukiuliza mama yako wakati alikuwa na miaka yako alikuwa na watoto ngapi?
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Kuna watu ambao Mungu iko naleta ndoa kwao, lakini wakingali nasema watoto ni waloko. Kuna watu ambao Mungu iko nafungua baraka kwao, wako nazania ya kwamba huu sie muda.
Bwana Yesu asifiwe. Tulisema hizi siku 31 ni vitu mbili ndio itapatikana katika hii kanisa. Kitu ya kwanza, kuna wale ambao maisha yao ya kiroho ilikuwa imekufa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Mungu ametuahidi atafanya upya. Bwana Yesu asifiwe.
Mungu anatuahidi kama gisi mtu alikuwa anakufa, lakini watu wanasema ya kwamba hatutamuzika na hatujue alikufa na nini. Na hiyo ndiyo Mungu anatuahidi ya kwamba hautaendelea na kuteseka, na Mungu hajakuonesha vitu vyenye vinakusumbua.
Bwana Yesu asifiwe. Waganga wanazuaka pasua tumbo, wanaangalia, wanasema alikula sumu au alifanya nini. Nataka nizungumze na mtu mmoja. Kuko mtu ambaye yuko hapa anapitia vitu vingi, hajue vimetoka wapi, lakini siku hizi 31 nataka nikualike,
Ni siku ambao tutashuka na Mungu atatuambia ya kwamba
shida yako inatokea hapa. Bwana Yesu asifiwe. Na kitu kia pili, Dieu va scanner notre vie. Atenda naangalia tu, kuna watu wenye biko na problème identitaire. Kuna watu ambao waliitwa lakini hawajua ya kwamba waliwaita. Kuna watu ambao Mungu ameshawachagua
lakini comportement yenye iko nayo hawajaelewa ya kwamba kuna kitole ambao mbingu imeshafanya
kwa ajili ya maisha yao. Bwana Yesu asifiwe. Na hiyo ndiyo itakuwa maombi yetu ya siku 31. Kuna kitu ambayo Mungu atafanya kwa maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nizungumze na mtu mmoja kama gisi tulianza nouveau départ. Unajua changement inaleta frustration. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu iko naomba ndoa lakini hayaomba Mungu amsaidie kuishi ama kudumu katika ndoa. Juba mingi balilunga lendi. Sasa tunakia waangalia, unakuta bwana anavimba, bibi anavimba,
unajiuliza ama ni ndoa
ama ni ndoa.
Na kuna wengine wako naomba Baba afungue milango za baraka, sa Mungu anampatia tu kamlango kadogo.
Unasikia naambia sema mama, hapa iko kwa mchezo, bageni basikuwe naingia hapa tena. Baba, Mungu alikubariki juu mtu asifikake kwako tena.
Mungu alikubariki juu usisalimi yake watu tena. Nataka nizungumze na mtu ambaye iko naomba kitu fulani na wenda kile kitu kinachelewa juu mbingu haiyamtengeneza. Kuna ile dakika unahitaji tena mbingu ikutengeneze, wakati atakuinua ajue ya kwamba anainua mjumbe wake.
Bwana Yesu asifiwe. Ya pili, mbele tusome maneno ya Mungu. Nataka tuingie kwa ile hali ambayo tulisema kuna mtu ambaye iko anapigana vita ambao kuchokoza. Kuna mtu ambaye iko anapigana vitu ambao hajui vinatoka wapi, lakini Mungu akamchagua. Na wakati Mungu alimchagua,
anakuta ya kwamba yale ambayo iko napigana haiko vya niveau yake.
Bwana Yesu asifiwe. Unajua kwa maombi nilisema hauna besoin watu wakujue juu
Hauna besoin watu wakuitike juu ukuwe mwanaume. Hauna besoin watu wakuitike juu upate kazi. Lakini mbingu ikikuitika, hata watu wanakatala, lakini Baba akikuitika.
Unaweza kuwa mwa vile ya Bukavu uko villageois, haujue sema français, lakini sio utafika kwa mtu aseme uko unaosha ngapi? Abaseme bei ni français. Mwenzenyu anasema français, iko na gari, uko na franga. Mungu ashakupatia hazo hivi. Kwanza wewe uko na uwezo ya kushanje lugha yake. Hata kwa sema français utamwambia mashi. Bwana Yesu asifiwe. Oh, mashi yako haiko ya mzuri unachangana na français. Acha Mungu akubariki. Mungu akikubariki utakuta wale wanakuzunguruka wanaanza sema ile lugha ambao unajua. Juu wanajua ya kwamba wakati wanajua vyo unajua wanaweza pata kibali mbele zako.
Bwana Yesu asifiwe. Wakati ilipita tulikuwa nasema habari za Samsoni, na leo tutasema habari za Musa. Bwana Yesu asifiwe. Tutasoma Kutoka 2, tutasoma mstari wa kwanza mpaka 4, kisha tunaruka Kutoka 2 mstari wa 23 mpaka 25. Tusimame kwa kuheshimu maneno ya Mungu.
Tunasoma Kutoka 2:1 hadi 4. Tusome katika jina la Yesu. Mtu mmoja wa nyumba ya Lawi akaondoka akaoa binti mmoja wa Lawi.
Mtu mmoja wa nyumba ya Lawi akaondoka akaoa binti wa nyumba ya Lawi.
Yule mwanamke akachukua mimba akazaa mwana.
Yule mwanamke akachukua mimba akazaa mwana.
Na alipoona ya kuwa ni mtoto mzuri akamficha miezi mitatu.
Alipomwona ya kwamba ni mtoto mzuri akamficha miezi mitatu.
Na alipokuwa hawezi kumficha tena,
Na alipokuwa hawezi mficha tena,
akampatia kisafina cha manyasi,
akamjengea kisafina cha manyasi,
akikipaka sifa na lami,
akikipaka sifa na lami,
akamtia mtoto ndani yake,
akatia mtoto ndani yake,
akakiweka katika majani kando ya mto,
akakiweka katika majani kando ya mto.
Umbu lake mtoto akasimama mbali ili ajue yatakayompata. Amen.
Ingia 23 mpaka 25.
23 inasema, hata baada ya siku zile nyingi,
Hata baada ya siku zile nyingi,
mfalme wa Misri akafa.
Mfalme wa Misri akafa.
Wana wa Israeli wakaugua kwa sababu ya ule utumwa.
Wana wa Israeli wakaugua kwa sababu ya hiyo utumwa.
Wakalia.
Wakalia.
Kilio chao kikafika juu kwa Mungu.
Kilio chao kikafika juu kwa Mungu
kwa sababu ya ule utumwa.
Kwa sababu ya hiyo utumwa.
Mungu akasikia kuugua kwao.
Mungu akasikia kuugua kwao.
Mungu akakumbuka agano lake alilolifanya.
Mungu akakumbuka agano lake alilolifanya
na Ibrahimu na Isaka na Yakobo.
na Ibrahimu na Isaka Na Yakobo.
Mungu akawaona.
Mungu akawaona
wana wa Israeli na Mungu akawaangalia. Amen.
Mungu akawaona wana wa Israeli na Mungu akawaangalia. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Nataka Mungu asikuangalie asubuhi ya leo, aangalie agano ambao alifanya na madhabahu hii ya Transformation Church. Bwana Yesu asifiwe.
Unajua, nataka niseme kitu kimoja. Kuna wakati mwanadamu anaweza kuangalia ni kuangalia tu.
Bwana Yesu asifiwe.
Biblia yangu inasema ya kwamba Mungu akaangalia wana wa Israeli na akawasikilia huruma. Nataka Mungu akuangalie asubuhi ya leo na akusikilie huruma. Nataka mbingu ikuangalie asubuhi ya leo na ikusikilie huruma.
Bwana Yesu asifiwe. Niko nasikia kwamba kuna mtu ambaye yuko nalia.
Kuna mtu ambaye iko naangalia mbele anaona giza. Kuna mtu ambaye akiangalia kuume anaona giza, akiangalia na kushoto anaona giza, akiangalia mbele anaona giza, akiangalia nyuma anaona giza. Lakini asubuhi ya leo nataka nikutakie Mungu akuangalie tena, na asikuangalie tu, na akusikilie huruma.
Bwana Yesu asifiwe. Hapa mahali ambao tumesoma habari za Musa. Unajua kuna wakati Mungu anaweza kuletea majibu kwa maisha yako,
lakini ukishindwa kuelewa ya kwamba hii ni muda wangu, una rate
opportunity. Bwana Yesu asifiwe. Acha nikwambie haraka. Unajua Mungu aliruhusu Musa azaliwe. Bwana Yesu asifiwe.
Juu Musa asaidie wana wa Israeli, awatoshe katika utumwa, hawarudishe Kanani. Lakini saizi mbele ufikie ile ukubwa, uitike utumike chini ya mwingine.
Musa
ye ambaye Mungu amemchagua amesema ya kwamba wewe ndio nitatumia kutwala wana wa Israeli kuwatosha katika utumwa ili ya kwamba uwafikishe. Lakini Musa
iko kwa Yetro, kwa babu yake, iko na chunga kondoo.
Na watu wanazania ya kwamba ile hali ya kuchunga kondoo ni hali ya udhaifu, lakini Mungu iko napenda ya kwamba akufundishe ya kwamba wakati utaweza kuchunga kondoo za jirani, wakati utaweza kuchunga kondoo za baba yako, Mungu akikupatia zako utazichunga mzuri.
Huko mtu mwenye iko naomba Mungu ampatie nyumba,
lakini iko munyumba ya kupanga. Ile nyumba ya kupanga ni mazero nje iko naandika kwa sababu fanzo huyu na sipataki. Na Mungu iko naangalia huyu mtu, hata kama mimi nampatia nyumba hawezi ichunga.
Lakini sasa kuna watoto wa jirani wanapita
pari ya sifu Bwana kwa kuona mtoto ameingia kwa jirani, lakini akiona wa jirani anaanza sema na asikwake kitu, na asikwake kitu.
Mungu anasema huyu nimpatie wapi kwanza na yapenda huyu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Niko napenda mtu mmoja Mungu amtengeneze kwanza. Kuna ile wakati Mungu akikufikisha kwenye anapenda akufikishe, kabla hujatengenezwa utasambaraza watu. Bwana Yesu asifiwe. Nani ashacheza hivi ya loteri? Watu chezaki. Siku moja periode zimoja Papa Olivia akafungula ya loteri. Au nikigana na baba pale Nyawera ndio walikuwa na biro yao. Siku moja tukasema ah, ile maloteri inakuwa ni kweli au inakuwa nini? Tukashitia na tukaingia mgari, tukasema leo tutawakomesha. Kutosha $50 nikauza rulo. Babangu naye akatosha $50 naye akauza rulo. Kila mtu akageukia ngambo yake. Tuko na grate zero kimya, una grate.
So naomba mara sita
unasikia Olivia na kutilia hii. Masaje ni grate tena.
Sasa tulimaliza lule lurulo, ndio tulielewa ya kwamba chance ya kuganye.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nataka asubuhi ya leo Mungu akuangalie.
Mungu akusikilie huruma, Mungu akuangalie na akusikilie huruma. Najua ya kwamba kuna mtu ambaye analia anatafuta apate kazi, kuna mtu ambaye analia anatafuta apate mume, kuna mtu ambaye analia anatafuta apate mke, lakini vitu vyenye viko mbele.
Wana wa Israeli, non seulement Dieu a fait une grâce. Mungu kanapenda akuinue,
kanapenda kufanya mtu wa maana, anafanyaka en sorte akuingize katika jamaa ya watu ya maana, ili ya kwamba akuzoeleshe kujua ya kwamba hivi ndio watu wanaishi.
Musa ambaye alikuwa mtumwa, Bwana Yesu asifiwe.
Lakini wakati Isaya alisema siku ambazo zinakuja, kuna ile wakati nitatuma mwana.
Sa mtu adui wanasikika mzuri kutushindia shi. Ndio anasikiaka bie juu wakati Mungu iko nasema ya kwamba atabariki jamaa yako, wewe ukingali na cheza cheza, adui ashasikia.
Ndio maana unasikia kwa watu wenye Biblia inasema maadui kuna wakati wanafunga,
wanaomba ili ya kwamba yale Mungu alisema kwa ajili yako isifike,
lakini wewe uko muzaa muzaa. Shetani alikuwa shajua ya kwamba
kabla Musa hajakuja kuna mpango ambao Musa alikuwa nayo na Mungu ya kusema ya kwamba Musa akizaliwa yeye ndio atatosha watu fulani na wapeleke fasi fulani. Shetani akasema
mimi naanza vikata. Bwana Yesu asifiwe. Shetani hana hata besoin yako.
Hana hata na akupendake juu kuma critères zake hauko mzuri. Lakini shetani kuna problème ya vionabeba.
Bwana Yesu asifiwe.
Kama njala iko mjamaa yako, kama jamaa yako hamuna mtu wa maana, wakati mbingu inasema kupitia huyu njo nitainua hii jamaa, shetani akisikia tu vile
unakuwa enemy. Musa mbele ayazaliwa kukatoka habari kusema seme hii vitu vya Israeli hivi viko nazala vitoto na tunaona vifua inaendelea kuwa mingi, tunaona ya kwamba insecurity inakuya. Naomba tuambie watoto ya Israeli, wa mama ya Israeli, juu Biblia inasema walikuwa nazala bo peke, walikuwa najizalisha. Bwana Yesu asifiwe. Lakini problème haikuwa kuzala.
Problème ilikuwa kusema ya kwamba kulikuwa neno
ambayo ilisemeka kuna mtu atazaa kijana mwanaume. Bwana Yesu asifiwe.
Na ule kijana njo atatosha watu mwa hizi shida ambao wako nazo.
Adui akasema nikisema batazaa kwa affaire personnelle. Bwana Yesu asifiwe. Shetani akaingia katika roho ya mfalme akasema tangia leo mwa hii familia ya wana wa Israeli basi zalake garçon tena. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Kuna neno ambayo imesemeka kwa ajili ya jamaa yako, lakini waadui walishasikia ile neno na walishaitumikia. Ndio maana wako nasema ya kwamba katika jamaa ya fulani hamtaingiaka mwanaume. Unazania tu ni jambo ya muzaa, lakini shetani ameshasikiliza venye Mungu alisema kwa ajili ya jamaa yako.
Unajua shida yako ni wakati uko mvita, nuko nafanya fier. Hello. Acha nikwambie, ndio nisikie vizuri. Sasa tunaingia kama maombi, unakutaka bale wiko na maproblème ya waombaji mafiere. Tuambiane kweli kwanza, tulikuwa na maombi jana siku ya mwisho. Nini ndizo zitafanya maombi isingekuwa
juu kama ni maisha ndio nienda tafuta maombi, niko na nyumba pale mbele ndaipangisha 300, siwezi kula 300 kila siku. Lakini we mwenye hauna difra ndio kunasema vile vya maombi ni kuuzi watu, kuingia kwa maombi ni kuuzi watu, ni kupotea. Sasa jana ulienda ulipata nini? Juu hata sasa hauna vya kutoa.
Bwana Yesu akurumie. Bwana Yesu akurumie.
Nataka nizungumze na mtu ambaye kuna kitu ambayo Mungu ameshasema kwa ajili ya jamaa yake, kuna kitu ambayo Mungu ameshasema kwa ajili ya ndoa yake, lakini shetani iko na kutia madécouragement.
Tulisema ima siku shetani haiko apenda ndio akuguse hapa. Iko napenda akupeleke wewe peke ujibomole. Ndio maana unakuta mtu yeye peke iko naomba Mungu nipatie ndoa, lakini yeye peke sana tuka mkanisa ndafanya uzinifu. So unajuza hii maombi na vyenye iko nafanya mtabia yake. Oh, mwanaume anachelewa. Ushajiangalia kisi unakuwa. Bwana Yesu asifiwe. Oh, baraka inachelewa. Bali kupatia tukabutike kenye kwa mo $200 ulishaiba sana. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nizungumze na mtu mmoja.
ambaye analia asubuhi ya leo. Musa wakati wa Misri walisikia kwamba kuna kitu. Unajua adui ya mtu wa kwanza maisha yako ni yule mtu mwenye anakuangalia hivi na anasema huyu anaanza nibomoa. Na bwadu unaanzia pale.
Akikuona mtu potentiel successeur,
Ndio maana wa mwami boys walikuwa wanasema ukizala mwami wanakufuchika. Nadhani badu.
Juu shetani wakati akikuona ya kwamba huko amo chapa ya kugeuza vitu, wakati akikuona ya kwamba huko amo chapa ya kuleta tena wokovu, anaanza vita.
Na Musa, Biblia yangu inasema mama yake ambaye alikuwa shujaa akasema mimi nazala huyu mtoto. No seulement mama yake anamsema tena mzuri, akasema wakati aliona kama ni lutoto lwa mzuri. Bwana Yesu asifiwe. Watoto wanakuwa wazuri wote, lakini kama unaangalia hivi unamuona mwenye fulani fulani. Tu kila mtu anatapa wake, lakini kama unaangalia hivi. Bwana Yesu asifiwe. Unasema huyu uliza muhea, tulikuwa na mtoto mmoja, ni mtoto alizaliwa katika hii ndio wanaita mimba ya funza. Bwana Yesu asifiwe.
Lakini siku moja mjamaa itoto wakenda irekipere, wazazi wanaitupa. Mtu mmoja akasema sasa hii toto itakuwa ichombe. Tukauliza yule mtu chombe ndio kusema nini? Sasa itakuwa Moise ndio itakuwa okoa jamaa yabo kwa hii shida ambayo iko nayo, na njoo itatoshaka jamaa mshimu.
Bwana Yesu asifiwe. Siku moja niko na ile itoto walipatiaka jina ya Chombe. Siku natembea naye mzungu bwana akawa ananiambia sasa mimi nakupa gari. Ema alizaliwa mimba ya funza. Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa ananiita juzi hapa, siku zinapita, akaniambia setate, Mungu alinibariki na mimi niliuza gari ya 60 mille, lakini niko na uchungu moya tu, nilikuwa napenda we ambaye ulinikubali katika udhaifu, we ndio ikale wa kwanza.
Bwana Yesu asifiwe.
Kuna vitu au kuna mtu ukimwangalia unaona avenir yangu iko hapa.
Kuna zile makanisa ukiingia tu ndani unasema ya kwamba mimi naona, mimi sijui vinatuma mimi napenda hii kanisa, lakini mimi nasikia ya kwamba nikiikala hapa mbingu itanitengeneza.
Haiko sema kuletea pancadre. Kuna vitu vimoya parfois on sait mais on ne sait pas pourquoi on sait. Unajua lakini haujue juani unajua.
Na kuna ile wakati unapenda lakini haujue juani unapenda.
Bwana Yesu asifiwe. Mama yake na Musa akamtia mkikapu, sawa Biblia inasema, na akamtia kumai. Bwana Yesu asifiwe. Biblia yangu inasema ule mama wakati alimtia akabakia tu pale kumai, iko naangalia gisi mkono wa Mungu utafanya kazi. Sasa kanikwambia kwamba kuna vitu ambao shetani alipinga vitaingia mikono yako,
lakini kuna ile uwezo ambao mbingu inaleta, vitageuka, vitaenda mikono ya fulani, lakini Mungu ataruhusu
unyonyeshe ule mtoto. Ni wako. Mungu aishasema ule mtoto ni wako.
Banaweza kumubeba bakunyang'anye haye, lakini Mungu iko nasema ya kwamba huyu mama ndio alizaa, ni huyu baba ndio alianzisha hivi, hata kama kuna kuwa opposition, lakini nitaruhusu maziwa yake
kulishe mtoto. Kuna vitu vyenye ulinda nombea kazi. Acha nikwambie kitu kimoja. Iko sasa unapenda chakula, kisha bakulipo kwenda kula. Uko unanielewa? Unapendaka kula,
kisha unasikia mtu mmoja anasema niko atafuta mtu wa kazi mwenye atakuwa nakula, mimi nafurahi, mimi nampokeza.
Bwana Yesu asifiwe. Unapendaka
Sikia ya kwamba mbingu inasema ya kwamba tuko natafuta muombaji mwenye atakuwa naomba kisha banampokeza.
kwa baraka kushinda hiyo. Juu ule mama, ule mtoto angemnyonyeshaka kubure. Si nyinyi wote mnanyonyeshaka bana wapokezaka.
Lakini wakati unaingia katika mpango wa Mungu, Mungu anaweza geuza vile vyenye ungetumikia bure havigeuze kazi. Wakati unaingia katika mpango wa Mungu, Mungu anaweza geuza ile upendo ya mtoto inageuka baraka. Mungu anaweza geuza. Nataka Mungu ageuze yale ambao unasikia kakufurahi, unasikia kakupenda kufanya, aigeuze kuwa kazi yako. Nataka Mungu ageuze yale ambao unasikia ya kwamba hata upokee utafanya, lakini Mungu aigeuze kazi yako.
Hata nikupatia alama moja. Kama unatumika mkazi na sasa unaingia mubiro yako, unafungula mashine yako na unaanza kumbuka sasa kurudia kunyumba, ujue kwamba upendee mkazi. Bwana Yesu asifiwe.
Kuna watu wanapenda kazi zao
Atenenea 18 anasikia kwamba vendezere itaenea,
haiko wenjo lileta kwa hii kazi, lakini niko nafanya vya mimi napendaka.
Bwana Yesu asifiwe. Tuko na Mkristo mmoja hapa ananishangaza sana. Sasa mtaiko hapa. Anaenda kwake kisha unampatia chakula na kuya. Sasa ni namba 17 anakuwa sasa mimi nakiangalia kanisa yetu kingali hapa.
Mimi naambia tahamaka, sasa papa siwezi lala na siangalie.
Ndio anakuyaka tu anazunguka. Anaomba, anaomba. Sasa nikoza Bwana.
Anawazaka hii kanisa siku moja itahamaka, anazanaka hii kanisa siku moja itachukuliwaka, haiko. Anawazaka nini? Lakini nataka nikuambie ya kwamba haiko kanisa, lakini kuna ile uhusiano wa upekee ambao Mungu amefanya na kanisa lake, Mungu amefanya na madhabahu. Anakuwa anasikia ya kwamba kama siingie, kama sipite pale, mimi nasikia kwamba baraka bado sijapata. Kuna ile wakati kama hujafika unakuwa unadhania ya kwamba kuna kitu ambayo inakosa katika maisha yako.
Nataka Mungu akuamshe. Juu mimi nazoea kusema ya kwamba wakati Mungu anatafuta ponya mji, anajengaka madhabahu. Na unakumbuka wakati tulikuwa naongea juu ya madhabahu, Pastor alitoka Kenya alisema neno moja,
Madhabahu ni nafasi yenye Mungu alisema, ni wakati ambao alifanya ili ya kwamba mbingu na dunia vikutanane.
Bwana Yesu asifiwe.
Mungu wakati alijua ya kwamba yeye ni roho, wakati alijua ya kwamba iko na ile uhalali ambao anaweza tumika katika ulimwengu wa roho, lakini aliumba mwanadamu ambaye iko na roho na mwili ili ya kwamba aingie muuhalali, akajenga madhabahu. Ndio maana wakati tunafanya sifa tunaingizwa katika uhalali ili ya kwamba tuzungumze na Baba, Baba asikie vyetu, na ndio maana inaleta ile furaha.
Bwana Yesu asifiwe. Nataka nikuombee Mungu atengeneze maisha yako. Mungu akupatie ushuhuda.
Juu makartier balisha kuchoka, mu machumba ya maombi balisha kuchoka. Ni wewe ule tu ulikuwa na ile hitaji mwaka jana, ni wewe ule ulikuwa na ile hitaji, na ukikiwa sasa yeye ule tena ataanzia kwa hii na ataanzia kwa hii. Lakini asubuhi ya leo nataka Mungu asikie kilio chako. Asubuhi ya leo nataka tena Mungu aone yale ambayo unapitia na asiyaone tu, na imupatie tena hali ya kujali.
Bwana Yesu asifiwe. Tulisema ya kwamba tutaomba siku 31. Kuna mtu iko nasema c'est 31 jours bya mingi, na mwenye atatia domo aseme
Pastor anapenda tu juba kwenda tu watu, hauna kitu.
Bwana Yesu asifiwe. Kuja. Mungu ambaye alikuumba najua kama hauna kitu.
Mungu ambaye alikuumba, acha domo. Kuna ile wakati juu domo iko mingi na Mungu amekuandalia fasi ama akumeandalia siku 31 ya kutengeneza maisha yako, juu ya domo unashindwa kupokea.
Mtu mmoja alisema akasema, sasa hivi makanisa tu sadaka. Sadaka. Boa uto wake. Noko na nini? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nataka Mungu akutengenezee tu. Niko nasikia kuna kilio ambao mtu mmoja analia. Kuna kilio ambao mtu mmoja analia. Tangia watu walianza kuhesabia watu, tangia heshima zilianza katika dunia hii, katika jamaa yako hamuonekana mtu wa lazima, katika ukoo wenyu hamujaonekana mtu wa lazima. Lakini asubuhi ya leo Mungu anasema ya kwamba anatafuta kuinua mtu mmoja ambaye atatetea jamaa yenyu.
Maombi ambayo tuko nasema ni kama Mungu ametufunulia. Alituambia maombi ya Esther malgré l'opposition. Bwana Yesu asifiwe. Ni maombi ya mtu mwenye mfuko hamuna difra, malgré ujumbe uko nayo ya kusema utauza gari.
Ni maombi ambao uko naangalia mbele lakini hauone kitu, lakini kuna ile neno ambayo imesemeka ya kwamba utajenga nyumba yako. Kuna ile neno imesemeka, lakini ukiangalia mbele unasema nitaanzia wapi?
Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu mbingu ilishashota kidogo, lakini uko naangalia sasa wanasemaka ndio niko mu Transformation Church, lakini juu upande muhuduma sibishakuwa vya kindugu. Hapana. We nataka asubuhi ya leo nikuambia kwamba acha hivi ya kutafuta kwa mwanadamu,
Acha hivi ya kutafuta kwa mchungaji, acha hivi ya kutafuta kwa watumishi wa Mungu. Tafuta kwa Mungu, atazungumza watumishi wa Mungu.
Nataka nikuambia kwamba Mungu akisema
watu wapite, wasipopika mbingu ishasema.
Ndio maana Yesu alisema itanibidi niondoke. Bwana Yesu asifiwe.
Itanibidi niondoke, lakini sitaondoka tu bure.
Bwana Yesu asifiwe. Huko ninaenda, inaomba niondoke ili ya kwamba Roho aje kwenu,
na ule Roho hata kuja kwenyu akwenda baambia vya anapenda.
Bwana Yesu asifiwe.
Yesu akasema inabidi niondoke ili ya kwamba mchungaji Kime akija kwenyu hatasema vyenye anapenda sema, lakini atasema vile vyenye anasikia kwa shauri za mbinguni.
Nilikuwa naongea na mama mmoja, nikamwambia mama, yenye unashitia hapo. Kisha mama sema papa, haiko vile unawaza. Nikamwambia mimi nakwambia tu,
yenye unajitia
iko. Kisha yule mama akakia mpira kwa sini, nikamwambia nataka sana asa kwa jina la Yesu. Juzi mimi nasikia ananiambia papa, ile siku ulisema sikuwa bien, lakini saa hii niko. Nataka niambie mtu mmoja,
Mungu akupatie watumishi wa Mungu wa kweli. Ni wale watumishi wa Mungu hata kinywe na mponyoka mbingu inapita.
Bwana Yesu asifiwe.
Hapana hapa watumishi wenye na kuya na kuletea unabii, anakuta mama wa watu asema mama utazala kaiko garso atakuwa fi. Sasa kaiko garso atakuwa nani?
Bwana Yesu asifiwe. Nataka Mungu atengeneze kanisa hili kama vile alitengeneza wakati ya Musa.
Mama yake na Musa hakujua ya kwamba atazaa kitu kikubwa, na wenda alikuwa marestriction fulani,
Lakini juu kulikuwa chapa ya mbingu, lakini juu kulikuwa maneno ambayo Mungu alisema kwa ajili ya jamaa lake, hata kama kuna kuwa opposition, wewe angalia
yenye Mungu alisema kwa ajili ya jamaa lako. Sasa na kama uko na besoin ujue yenye Mungu alisema juu ya jamaa yako, utavisikilia kwa wapi? Si maombi. Bwana Yesu asifiwe. Mimi naambiaka watu mwenye kanisa, ce qui m'énerve, uone mtu anasape na ajue kitu. Uone tu mtu anakia na takata takata, so na hiyo sio naikala kunyumba, mtoto anagonjwa yuko na mapepo, sio na mtumishi wa Mungu anakuya anatakata, unadhani aseme neema inakuja, sasa anakuya mapepo zinamkimbiza. Nataka Mungu atutengeneze tena. Najua ya kwamba tulikuwa tumepotea, ndio maana tutasimama kwa miguu yetu tumwambie Baba, tutengeneze. Tutengeneze. Acha nikuibie siri. Tunaanza ingia mkitu, sasa tunaingia mo, Mungu atatuchanganyisha huko.
Kuna ile wakati tutaingia, hatutajua nani ndio mchungaji, hatutajua nani ndio mtumishi. Watu wote watakaa kwa magoti wanasema ya kwamba achilia tena Mungu aongoze maisha yako.
Hii mafiera sasa niko naimba na uko mwenye zambi, unakatala tubu, unazania ya kwamba walikuambia kaseme mtu mwimbaji hawezi tubu. Tubu, unakaa utubu tenda jenama. Oh, mie niko shemasi, mie niko siwezi tubu mbele ya watu. Sasa unajua tubu mbele ya watu au mbele za Mungu? Ambia Mungu akusamehe. Ambia Baba nisamehe. Nataka meza ya Bwana ambayo nitaingia ndani nifanye agano mpya na wewe.
Nataka Baba unitoshe katika hali ya laana na uniingize katika baraka. Sema maneno mawili mbele tuingie kwa meza ya Bwana. Inua sauti yako umwambie Baba, tengeneza tena maisha yangu. Baba, tengeneza tena maisha yangu. Nimechoka na kukutumikia na niko mwenye dhambi. Nimechoka kuingia kanisani na kazambi siache. Nimechoka kuingia kanisani na ulevi siache. Nimechoka kuingia kanisani na uzinifu siache. Nimechoka.
Zungumza na Baba. Mwambie Baba, il y a des opportunités yenye unafungula kwa maisha yangu. Il y a des trucs yenye unafungula sikuiomba, lakini Baba ulisema ya kwamba utafungua ili unitengeneze.
Kuna vitu ambao sikuomba, lakini Baba ukakupendeza ukayafungua, lakini mimi mjinga. Achilia tena asubuhi ya leo, uambie Baba niondolee ujinga huu. Achilia tena asubuhi ya leo, umwambie Baba tengeneza maisha yangu.
Dakika hii moja nataka mtu mmoja atengeneze maisha yake, amwambie Baba, sitatoka hapa kama gisi nilipoingia, nimeingia hapa niko mwenye dhambi, lakini asubuhi ya leo nataka nifanye agano. Niko nasikia kwamba utajibu kwa mahitaji yangu. Ni kiburi yangu ndio imenituma, nimeshindwa kutumikia katika kweli. Ni hali ambayo ya udhaifu, ni domo, ni hali ya kusengenya, ni hali ya matatizo ambayo nimepitia, ndio natuma ya kwamba asubuhi niko Mkristo, sina tena hamu ya kupenda maombi. Wakitangaza ya kwamba tutaenda mbele zako tukuoneshe shida zetu, shetani ananiletea kiburi. Inua sauti yako. Nataka dakika hii moja utengeneze maisha yako. Tengeneza maisha yako, umwambie Baba, najua ya kwamba kuna kitu ambao unaniandalia kwa siku hizi 31. Jana imepita, leo tena inapita, lakini nataka Baba hizi siku 29 ambazo zinabaki, tengeneza tena maisha yako, tengeneza tena historia yako, tengeneza tena Bwana, usiniangalie Baba. Niko nasikia kwamba kuna mtu ambaye anapitia shida, yale ambayo anapitia imetoka katika ukoo, lakini asubuhi ya leo Mungu anasema ya kwamba atavunja zile agano zote, atavunja yale yote ambayo imetoka kwa ndugu zako, ambayo imetoka kwa wazazi, lakini Baba atakutengeneza leo. Ambia Baba, niguse tena. Ambia Baba, nitengeneze tena. Hizi siku ambazo unaandaa mbele zangu ni siku zangu ambazo unaniangalia. Hizi siku ambazo unaenda mbele zangu ni siku zangu, lakini Baba uniondolee kiburi, Baba uniondolee ujinga. Inua mikono yako miwili kama alama ya kushindwa, mwambie Baba, tengeneza maisha yako, tengeneza maisha yako. Nataka kuingia kwenye meza ya Bwana. Baba, kupitia meza hii fanya Agano mpya na mimi, nataka na mimi nifanye agano mpya na wewe. Kuna ile hali ambayo nataka niache ile historia, nataka tena alama mpya asubuhi ya leo. Baba, nataka tena hata uhusiano wangu na majirani uutengeneze tena. Nataka Baba ufungue milango kwa ajili ya uhusiano ambao unaweza kuwa na wale wote ambao wanakuwa karibu yangu, lakini wanajirudisha dhambini. Baba, ujishughulishe nao.
Nataka mwaka huu Baba nikutumikie tena Bwana. Baba, naomba kwa ajili ya taifa. Najua ya kwamba siku ya leo ni siku ambao watu wengi watatoka katika laana na wataingia katika baraka zako. Achilia tena Baba, wewe mwenye huruma, wewe mwenye huruma. Angalia tena mama huyu, angalia tena baba huyu, angalia tena kijana huyu. Na Baba, asubuhi ya leo usimwangalie tu, lakini tunakualika umsikilie huruma. Achilia tena ugeuze, achilia tena Bwana, tupate kibali kutoka kwako. Biblia inasema alichukua mkate akaumega, akasema, hii ni mwili yangu iliyochomwa, iliyopigwa kwa ajili yenu. Baba, asante kwa kuona umetupatia neema. Asante kwa ushirika huu. Achilia tena Bwana, kupitia mkate huu, fanya agano na mtu mmoja. Achilia tena Bwana, kupitia mkate huu, tengeneza maisha ya mtu mmoja. Baba, hii ni damu yako iliyomwagika kwa ajili ya uondolevu wa dhambi zetu. Damu ya kondoo ilikuwa nafuta, lakini damu yako inaondoa na inatengeneza mambo yote. Baba, achilia tena kupitia damu yako wale ambao walikuwa wamepotea warejeshwe tena nyumbani, wale ambao walikuwa wameshindwa Baba wapate tena kibali. Achilia tena rehema zako zipate tena kibali asubuhi ya leo. Baba, tunaomba kwa ajili ya watoto wako, wabariki. Achilia wale ambao walikuwa wameshindwa, fanya agano mpya leo kwa jina la Yesu. Amen. Chapia Yesu makofi. Watumishi wa Mungu, waimbaji karibu.